Wanawaza. Lakini pia kuna changamoto zinatokeaga ambazo wewe kama mwanamke unatamani ungekuwa na mwanaume wa kukusaidia kufanya naye maamuzi. Ziko hizo nyakati. Ukitaka kujua waulize wanawake ambao walishawahi kuishi na wanaume alafu wakaja wakawa wanaishi peke yao. Ukitaka kujua waulize, ndio utajua umuhimu wa kuwa wawili. Ni muhimu kuwa wawili. Na usianze kujipangia maneno saizi kwamba mimi bwana, mimi sitaki kuolewa, mimi nitakaa peke yangu, mimi nitazaa tu afu nitaishi. Unazaa na nani? Hakuna mwanamke anaweza peke yake. Unahitaji mwanaume wa kuzaa naye. Kwa hiyo utazaa na nani ambaye anataka tu kuzaa na kuacha? Ni ngumu pia. Kwa hiyo ni vizuri ukazaa pia ndani ya ndoa na mwenzako ambaye mnaishi naye. Kwa hiyo epuka sana ile mambo ya mob psychology, peer pressure. Umesikia tu msichana mwenzako anasema mimi sitaolewa, Waswahili wale. Mimi sitaolewa, mimi nitaolewa tu. Na unaanza kubeba hilo. Mimi sitaolewa, nitaolewa. Usibebe, sio kila kitu unachokisikia watu wanakizungumza kwamba ni sahihi, hapana. Tunahitaji, kila mwanamke anahitaji kuwa na mwanaume wake na mume wake, na amini hivyo. Jiandae kuwa mke na utapata mwenza wako wa maisha. Amina. Mwamshe jirani yako kama anasinzia.